Lengo lake na dhumuni lake ni kwamba atamani pia kama ikitokea chochote kile ajue vifaranga vyake vyote viko karibu na nyumbani kwake au nyumbani kwake. Mungu ndivyo alivyo. Anaposema ya kwamba ni saa 3:30 ibada ya pili, hataki aone mshirika mwingine yuko nje na hema la kwake, ili mzee wa siku akishuka na vyakula vya aina mbalimbali apate kuwahudumia watoto wake wote. Ndivyo Mungu anavyotaka. Unless kama mchungaji ana taarifa amwambie Bwana, nimepokea taarifa ya Maria Mari, Bwana mtangulie huko alio, kwa sababu leo kwenye kusanyiko hatokuwepo. Lakini je, wengi wanafanyaga hivyo kwa Maria Mari? Jamani, wengi wanafanya namna hiyo. Unajiondokea tu. Ukitaka safari zako tu kama za msiba nyumbani kwako unaondoka tu, pasa ni mwage kazi gani? Lakini kumbuka kwamba yeye ndiye wa kutoa hesabu. Sasa anakuja kwenye kusanyiko na nafasi hamna, alafu ananiambia Evans, wapi Vumilia? Bwana, kwa taarifa zake sina kwa kweli. Ni hatari. Wangapi wanajua kwamba Biblia imeandika kwamba mchungaji ndiye atakayetoa hesabu ya kondoo? Ngapi anajua kama imeandikwa? Mimi namfahamu kabisa. Sasa pale ambapo pia sasa anaulizwa saa hiyo, alafu anasema kwa kweli Neema Emmanuel. Sijui alipo. Aisee, ni hatari kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo utakuwa kwamba Mungu ana wivu na wewe. Sema roho iliyo ndani mwako inakutamani kiasi cha kuona wivu. Kwa hiyo watu wengine mahali hapa huwa wanapata mapigo kwa sababu ya wivu wa Bwana unaotafuna. Hii kusema amen ni ngumu sana. Na wengine pia mahali hapa pia biashara zao haziko timamu sasa kwa sababu wivu wa Bwana unawatafuna. Napika makande ndoo kubwa ndi. Weka stendi hapo, utakuja kula na watoto wako na mambo wa mtaani kwako. Maana yake Bwana anasema kwamba umeacha nyumba yangu, umekwenda kwa mahali kwenu unataka wewe, ukaacha mahali pa kusanyiko. Biblia inasema hivi, haki zenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, matokeo yake nini? Na ufalme wa kwangu wa mbinguni hamtaona. Kama waandishi wao na Mafarisayo wanapofika saa 7 kasoro robo wanaingia kwenye masehemu yao ya kuabudu. Je, ninyi mnaosema Yesu ni Bwana ni dhahiri, ni zaidi kabisa. Lakini je, tunafanya na hiyo? Tumezoelea wokovu. Wokovu umekuwa ni wa mazoea. Mtu anavaa anavyotaka, mtu anaenda kanisani anavyotaka, anachelewa anavyotaka, yaani anaabudu anavyotaka. Tena mtu yeye asilete, manake akiniletea tu ujinga ujinga hapa pale, sasa na mabati pale naenda. Wewe umepangwa, umepangwa hapo. Hii kiburi kuna siku utaibuka ukiwa jana, wakati mwingine kama usipokuwa makini. Wewe kuabudu mahali hapa ni kwa sababu Bwana amekubali. Amen. Unaabudu kwa ratiba ya Bwana. Siku Mungu aikwambia kwamba toka nenda mahali fulani, umeondoa kwa ratiba nani? Ratiba ya Bwana. Labda kwa ushuhuda huu mdogo. Nilipompa Yesu maisha ilikuwa yapata saa 12 kama na robo hivi, siku ya Jumapili. Huwa mimi nina saa, nina siku, haleluya, na hata pia nafahamu tarehe na mwaka niliyompa Yesu na ni wapi nilimpa Yesu maisha. Mimi hata nimeshasahau maneno kwamba ni wapi. Mungu apewe sifa. Unajua unapoona kuokoka Ndio ile siku umezaliwa wewe. Amen. Amen. Nilipompa Yesu maisha, unajua Jumapili iliyofuata nikawa nimeazimu kwenda kanisa fulani. Unajua kumbe walokole wengi siku hiyo wamejiandaa ili waje wampitie huyu mtawa Evans waende kanisani kwao. Lakini kumbe tayari Mungu amenipangia yaani ramani ya mahali nitakapo kwenda kusali Mungu ameshanipangia. Huyu anaambia vipi tunaingia? Ambia mimi nina mahali kwenda kusali. Wa kwanza hivyo hivyo, wa pili hivyo, wa tatu hivyo hivyo. Lakini nikaenda kule ambako nimesikia kwa madhabahu hiyo, pengine saa hiyo ikanipa uhai wa mimi kukulia wokovu na katika maisha ya kiroho. Walianza kugombana wao wenyewe kwa wenyewe, wakimtaka muumini mpya, lakini tayari nayo direction, na pale hapo Mungu amenipa niabudu mahali pale, amani ya Kristo ikaamua katika maisha yangu, nikakaa mahali pale. Kwa hiyo mtu haendaki kama unaenda soko la Kilombero, si niingie soko kuu, si niende Kilombero, si niende Samunge. Masuala ya kiimani ni Mungu anapanga. Tuachane na wale ambao ni wenye fujo, forgery kanisani, ambao fujo zao pia kama zikawaondoa. Hatujui kama Mungu pia amewaambia je, huko walikokimbilia ni pasalama? Na kama si pasalama, na kama sio Mungu amekubali, na maana pia paseli yao itabaki hapo walipokimbia, na mwisho wa siku hali yao itakuja kuwa ni mbaya tu bado. Kwa nini? Zamani nilipokuwa nasali kanisani kuwa mshirika, mimi kabla ya Jumapili kufika, Ijumaa nimeshaandaa Mungu ili aseme na mimi. Mungu, naomba sasa Jumapili ukaweke neno langu ndani ya moyo wa mchungaji. Na naomba usiku manane, Mungu, naomba leo neno langu Bwana ukalipande katika moyo na kinywa cha mchungaji. Kwa hiyo mimi naweka oda mbele za Mungu muda mrefu. Unafikiri leo wanafanya naye siku hizi? Wachache sana. Na kweli siku hiyo Jumapili kanisani lazima pastor azungumze na mimi. Haleluya. Sasa zamani hatukuwa utafiti kwamba itakuwa ameanza kunisema. Watu walio sema mwana, yaani somo la leo pastor amenisema mpaka anasikia hata kuondoka. Manake watu wamejikinai, watu wamezoea wokovu. Ilikuwa kama pastor akizungumza neno la maono makali anasema yes Lord, asante Bwana. Leo umeshuka kwa sababu ya kunionya. Leo umeongea habari ya pilot, naye alitegemea kwamba nilichafu limegina. Bwana, asante manake umesema. Akasema pastor naona ameanza kuingilia mambo yangu ya kule chumbani. Mungu awe msaada kwetu. Kwa hiyo kumbe tambua kwamba Mungu ana wivu na wewe. Amina. Amen. Naomba ulijue hilo kwamba uende kama kondoo anayechungwa ama kondoo wa mea wala mbuzi. Hapana, unakwenda kwa program ya Mungu. Mungu ana wivu na ana mipango madhubuti na wewe. Mungu apewe sifa. Kwa leo tukaangalie jinsi ambavyo Mungu ameachilia rehema kwa kila ambaye amekubali kugeuka na kuacha na kurejea kile ambacho Mungu anataka akifanye. Kwa mfano tena niulize swali, nini maana ya uamsho? Tumoja niambie nini maana ya uamsho? Na alifundisha hapo juzi tu. Juzi tu. Mwezi wa 5 nilifundisha habari ya uamsho ni kitu gani? Nini tafsiri ya uamsho? Sasa ni kwamba kuja kanisani ukifundishwa mimi unayasahau kabisa, unayaacha kabisa. Mwanzo nini maana ya uamsho?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uamsho ni kurejea au kuyafanya yale ambayo ulikuwa ukiyafanya mwanzo. Yaani kuna mambo ambayo ulikuwa unafanya, labda kama ulikuwa muombaji sana, ukarudi ukaacha, ukarudi kwenye hali ya kuomba, huo ndio uamsho.
Padre.
Au mambo mazuri ambayo ulikuwa ukiyafanya mwanzo ukarudia kuyafanya kwa kasi nyingine zaidi.
Mapenzi sana, mapenzi ya Mungu yaliyo mazuri na makamilifu Uliokuwa ukiyafanya ulipompokea Yesu, ikafika mahali ukazoelea ukayaacha. Maana ya uamsho, rejea kule ambako umeacha. Hiyo ndio maana ya revival. Amen. Mtu ilikuwa kujua kama ana uamsho, alikuwa muombaji kama Moses, alikuwa muombaji akaachaga, akaona wacha nirejee vazi langu la uombaji. Ndiyo maana nini? Uamsho. Wana wa uamsho, jeshi la uamsho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata tuelewe jinsi ambavyo Mungu katika maombi ya toba, vile ambavyo Mungu ameachia rehema kwa kila ambaye ametamani kurejea kuyaacha yale ambayo ni makosa, ili kusudi arejee kule ambako Mungu anataka, ili aweze kumatch na Mungu. Iko hivi, Mungu huwa sio kigeugeu. Ni yeye jana, leo, hata milele, si ndio? Yule aliyemwokoa Ibrahimu akaongea naye ndiye huyu leo anaongea na wewe leo. Haleluya.
Amen.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo swala la msingi ni kwamba huwa Mungu si kigeugeu, ni mwanadamu kama Mungu. Mwanadamu huwa ndiye anayemwacha Mungu au ndiye anayeacha njia ya Mungu. Yuko mtu ambaye halali usiku, kazi yake tu ni kukimbia kimbia, mara amelala kidogo ameona amebondwa na parachichi kichwa, mara sio amekaa, sio ameona ameangukia sio kwenye kisima, yaani hivyo. Wewe jua tu kwamba mahali hapo ulipo sio mahali pa salama. Mrejee Mungu. Yako mambo ambayo umeharibu, taka kutengeneza mbele za Mungu. Kristo Yesu ni msaada kwetu. Ibrania sura ya 8. Ibrania sura ya 8 mstari ule wa 10 mpaka wa 12. Ibrania sura ya 8 mstari ule wa 10 mpaka wa 12. Chap, manake muda nao sio rafiki sana.
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli
Maana hili ndilo agano. Kwa maana kwamba Mungu amefanya agano, nyumba ya Israeli,
baada ya siku zile,
baada ya siku zile, asema Bwana,
asema Bwana. Nitawapa sheria zangu
nitawapa sheria zangu katika nia zao.
katika nia zao,
Nia ya mtu ifanye kazi. Nitawapa sheria zangu katika nia zao. Shika pointi hiyo,
na katika mioyo yao nitaziandika.
Katika mioyo yao nitaziandika. Kwamba Mungu yeye katika moyo wa mwanadamu yeye huwa anaandika neno lake katika kibao cha moyo. Kila mwanadamu halo huwa amepewa kibao ambacho Mungu anaandika sheria zake na neno lake katika moyo wako. Na inaandikika endapo pia mtu anabidii katika Mungu kulisoma, kulitafakari na kuliishi neno la Mungu. Yupo ambaye anasoma lakini tafakari hakuna. Na yupo ambaye kweli anasoma lakini kuliishi kwake inakuwa ni ngumu. Sijui kama sana nasikia vizuri, anaangalia tu watoto. Lazima tulisome, tafakari, alafu aje tuliishi. Na tuende mbele.
Nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
Nitakuwa Mungu kwao, watakuwa watu wangu,
Nao watafundishana kila mtu
nao watafundishana kila mtu na jirani yake, watu na ndugu yake, akisema mjue Bwana.
na jirani yake, na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana.
Hawatafundishana kila mtu na ndugu yake na jirani yake wakisema kwamba mjue Bwana.
Kwa maana wote watanijua,
Kwa maana wote hawana haja hiyo, watamshalijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao.
tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu
Kwa sababu nitawasamehe maovu yao
na dhambi zao sitazikumbuka.
na dhambi zao nitazisahau mimi. Mungu apewe sifa. Haleluya. Tena tumie mfano ambao uko ni dhahiri kutumia pale bungeni. Amen. Pale bungeni, unadhani labda kwa nini mbunge anaenda bungeni? Hello? Hatujui.
Mwakilishi wa wananchi.
Na
Ni mwakilishi wa wananchi.
mbunge yuko pale bungeni kwa sababu ya kuwakilisha wananchi wake. Kwa hiyo akiongea Haongei by emotion ya kwake, anaongea kwa niaba ya wananchi, si ndio? Mungu apewe sifa. Sasa Mungu yule anazungumza kwamba mimi Mungu nitakuwa Mungu kwa hao watu, nao hao watu watakuwa watu wangu, na hatatokea mtu ambaye atamwambia Anita mjue Mungu. Maana yake Anita tayari anafanyaje? Anamjua Mungu. Wala ndugu yake amwambii kwamba mjue Mungu, maana yake tayari anajua. Haleluya. Na kwa sababu ni kwa ajili yao, mimi niko tayari kuwasamehe maovu yao. Sema sasa shida ya kwamba Wakristo wa leo kuambilika ni ngumu sana. Uchumi kuwa ndio shetani wa namba moja kwa Wakristo wa sasa. Hata ungemwambiaje? Na alafu wachungaji wachukue hata muda wa Mkristo masaa mawili tu, saa 10 mpaka saa ngapi? 12. Lakini Wakristo leo ukimwambia na wale ambao hawafiki, ukiwapigia mahesabu baadaye jioni saa 2, waambie from that time ambao ulikuwa saa 10 mpaka saa 12 ulipata kitu gani? Wanakuambia hata hamna. Nyie nimepiga tu miayo hapa kibandani. Ndio maana katika vizazi hivi kubarikiwa inakuwa ni ngumu sana. Kwa nini? Hawajaweka kipaumbele mambo ya Mungu. Sasa unajua unaponyima kipaumbele mambo ya Mungu, maana yake ni kwamba hauna Mungu na huna nini? Huna mali. Sasa siku hizi vitakuwa havina Mungu wala havina mali kabisa. Kwa nini? Kuna jinsi ambavyo wivu wa Mungu unawatafuna. Mungu anatamani ampate mtu ambaye amemweka kipaumbele kwa kila kitu. Inasema kwamba yatangulizeni ya kwangu kwanza, alafu na yatangulizeni ya kwangu kwanza, mimi nitafanya yenu baadaye. Mungu anamhitaji mtu ambaye kiukweli ametanguliza mambo ya kimungu, na baadaye huyo mtu Mungu anayasumbukia nini? Anayasumbukia ya kwake. Bwana Yesu awe msaada kwetu.
Amen.
Anayafanyaje? Anayasumbukia ya kwake baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tena kwenye Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 5 anasema hivi 11, eli ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili ya jina langu, kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Kwamba hawa manabii walikubali washutumiwe, walikubali wafikie mahali hata watu wawacheke. Amina. Ukiangalia Dr. Luka mtume yule alikuwa na familia. Tena bahati moja nzuri pia mama mkwe alipata bahati ya kuishi katika nyumba ya Luka, na Yesu akamkuta huko katikati ya utafutaji. Amen. Ndiyo. Baadaye Luka alipomfuata Yesu sana akaona, hebu ngoja Rabi, samahani, tumekufuata, tumeacha vyote, tumekufuata wewe. Alijibuje Yesu? Alijibuje? Akasema, hakuna aliyeacha vyote akanifuata mimi asiyepata mara 100 hapa chini ya jua. Then mara ngapi? Dufu. Wapi? Watu wa leo hawafahamu hiyo principle, hawafahamu. Matokeo yake sasa wameacha mambo ya Mungu, yao ya kidunia ikawapeleka sana kiasi kwamba sasa Mungu mwenye wivu, wivu wa Mungu umewatafuna mpaka mahitaji yao kiasi kwamba hawana Mungu na hawana mali. Luka alipoambiwa pale, na alikuwa ni mtu dokta, ni msomi, akaona, akapiga mahesabu, akaona kweli ile siku Bwana aliponiita tumfuate, aliniambia shusha nini? Samaki walitoka kama yote. Halafu nikaita msaada, Mathayo, Yakobo, sogezeni mashua zenu huku. Wakagawa samaki kwenye mashua ya Mathayo ikajaa, ya Yakobo ikajaa. Akaona huyu jamaa ni mkweli, ni mkweli. Bwana Yesu awe msaada kwetu. Huyu jamaa ni mkweli kabisa, ni mkweli. Kwa hiyo anaposema kwamba mara 100 hapa kwake, kumbe ni dili. Sasa Wakristo wa sasa tumeshindwa kujifunza namna ya kuweza kufanikiwa tukiwa hapa chini ya jua, na tukafanikiwa baadaye maradufu kule mbinguni. Sasa mwisho wa siku sasa tutakosa kuyatimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Na bahati mbaya iko hivi, Mkristo aina yoyote maandalizi yake sio kule mbinguni, ni wapi? Hapa. Tena akasema mahali palipo na hazina yako na hiyo roho yako inakuwa mahali pale. Sasa hiyo hazina, kama mwenyewe hata una wewe si tajiri, sio maskini, sio mgonjwa, sio mwenye afya, maana yake uko neutral neutral, si ndio? Unadhani hiyo hazina yako inaenda kuwaje? Jamani, zamani. Jamani, una hazina kule? Ha? Umeweka nini kule? Kama ni chapati, utaikuta wapi? Ule bila chai. Kama ni umenuaga bati huku kaekeza kwa Mungu, utakuta bati hili. Tuone kama unaweza ukajenga na bati moja. Hujai kupanda viatu, hujai kupanda shati, hujai kupanda mambo mengi kadha wa kadha. Alafu kumbuka tu utasema utakapoondoka hapa, mahali utakapowekwa moyo wako na roho yako ni wapi, penye nini?
Hazina
Sasa nawaza, je, kama ni uwanja tu kama huu, lakini hamna hata kitu. Lakini ukimwangalia Juliet, hey God, hiyo nyumba wacha kabisa. Ukiangalia kule glory, maana unasema kumbe haka jamaa kumbe kalikuwa kajenga kule duniani. Kuja kwa noti unasema ta, yani kitambaa amefunga mpaka raha, mpaka zile za gharama nilikuwa nimeacha kule duniani. Ukiangalia hapo kwako. Sasa kuna saa najiuliza swali kama mjinga mjinga. Hivi haitatokea roho ya wivu kweli kule siku hiyo? Na baki umesinganga pale, maana hauna unachokifanya. Huko huko tu. Umedua dua tu, maana saa wenzako wanamtafuta Mungu kwa bidii.
kwa
Anasema nitafuteni kwa nini?
bidii
Nani? Mtaniona. Mungu anataka Mkristo ambaye anamtafuta kwa bidii ili
kumuona
apate kumuona. Mtafuteni kwa bidii nanyi mtaniona. Nawapenda wale, nawapenda wale.
wanipendao, wanipendao.
Unajua jamani, kupenda kuna gharama. Mimi naamini kwa maisha ya kawaida tukimoa mke ambaye ni mgonjwa mgonjwa, hutamchukia. Ni msalaba wako mpaka siku kifo kitakapo. Na ukiona mwanaume ambaye ni morphel, ni mgonjwa yuko yuko tu, mama, hakuna forgery. Utasonga nayo mpaka kama ukipenda mtu ambaye yuko namna hii tu hivyo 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 hivyo, na usije ukashikwa wivu ukumbini kwenye sherehe za watu. Kila maisha wanatumia maisha mrefu. Hivyo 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 maisha yanafanyaje? Maisha yanaenda.
Anaenda
Manake unaweza ukajaribiwa, unasema ukawaangalia unasema sisi kuna leo na jamaa huo langer sijui ilikuwa wapi. Sasa najaribu kuona kwamba hii sasa kule kama ndiko mahali moyo wako ulipo ndiko hazina inawekwa. Je, kwa wale washamba wasioweka hazina? Akasema kwamba ndivyo walivyowatenda manabii. Dokta akauliza swali, Dr. Luka akajibiwa majibu sawia. Amina. Majibu yaliyo shiba akayajibu. Kumbe mtu anapomfuata Kristo, lakini iwe ni katika roho, anasema mimi nimeweka hazina ya kuwasamehe wao wajapokosea, mimi nimeandaa habari ya masamaha kwa ajili yao. Sasa sio kama tukosea la tusamehewa, la hasha. Hello. Hesabu. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 18 mpaka mstari ule wa 19. Sasa nafungua, anasema 12, furahini na kushangilia kwa sababu kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Asemi thawabu ni kubwa duniani. Ni kubwa wapi? Kwa maana ndivyo walivyo waudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Ninyi ni chumvi ya dunia, si ya mbinguni. Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Kuna saa Mungu anataka awe na test ya chumvi. Akikutest na test ya chumvi, wewe una maana kwa lugha rahisi. Acha niseme hivi, Wakristo wameshazoelea wokovu. Anakuja akitaka, anasali kama akitaka. Je, kuta mtu nakuta pia anapenda mambo ya wokovu, lakini kuna pepo la ulevi limemshika. Anapenda wokovu kuliko maelezo, lakini ana roho ya ulevi ambayo imemshika mpaka kwenye macho, mpaka kwenye fahamu na fikra. Na ndio atakayepeleka jehanamu. Lakini wewe ambaye Mungu amekufungua vifungo vyote, huko ndani ya maisha ya wokovu sasa unakosa kuweka katika thamani. Twende Hesabu 14 19. Hesabu sura ya 14 18 mpaka 19. Twende mbele.
Bwana ni mpole wa hasira,
Bwana ni mpole. Ngoja hicho Kiswahili kae vizuri. Bwana ni mpole wa nini?
Hasira.
Yaani maana yake hasira za Mungu hazinaga makeke sana. Hazina zile fujo. Mungu huwa hata kama hasira yake ni ya kistaarabu. Maana yake lengo lake ni kukurudisha kwenye line. Amen. Yeye ni mpole, yani hasira zake ni za kipole, si za ukali. Akikasirika, nafikiri Enoch akikasirika utaanza kuona zile taa za kigogo. Na sasa inafanya mpaka mtu anasahau. Lakini sijui kwa nini watu huwa wakasiriki hapa kanisani. Tuone vagi yako. Kwa nini watu wakasiriki hapa kanisani tuone vagi ya kwako? Na? Kwa nini hapa? Naam. Sasa si unafiki. Wangapi walishakasirikaga hapa? Wakasirika ile kweli, yani hatani. Huh? Hakuna misesi. Tena mbele. Ana hasira ya upole. Tena Yeye ni mwingi wa rehema,
mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa.
mwenye kusamehe kile ambacho umeasi. Umeasi.
Na kile ambacho umekikosea kwa mazingira ya aina yoyote. Dhambi ni nini?
Uasi.
Yaani maana yake kweli umeamua, umedhamiria kuasi. Naye Ibilisi aliasi akatupwa. Si ndio? Lakini bado Mungu anasema kwamba mimi ni mwingi wa rehema, kusamea bali ya dhambi hata kukosea, hata kule kuasi.
Naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote.
Naye hatamfanya mwenye nini? Hatia, fanyaje? Rudia tena mstari huo.
Naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote. Mwenye
Ni hata atamfanya.
hatamfanya.
Kipi kilichoko kati ya a na h? Maanake ikiwa ni a maana yake anakubali, ikiwa ni h maana yake anakataa. Kipi kilichoko mahali hapo? Na ni h, eh? Twende mbele, Anza hapo, naye hata.
Naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote.
Ndio.
Mwenye kuwapatilizia wana wa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anamkumbusha Mungu jinsi rehema zake zilivyo. Mungu apewe sifa. Kwamba hata pia nyumba hiyo tunakosea Mungu, sababu wewe hata mwenye hatia utamfanya asiwe na makosa, lakini pia nakuomba watu wa nyumba hii kumbuka kuwarehemu. Kanisa la Mungu, sasa turudi sasa kwa Mungu. Kama ni kweli kwamba tulikosea mpaka hata Ijumaa hatufiki, na hata pia leo kuna ambao hawajafika, si wengi tu, si viongozi ni wengi. Na wanajua kwamba kuna kauli mbiu kabisa ya ibada leo. Na ni viongozi wakati mwingine ni waumini. Japo tumeongea, tumeomba asubuhi na hata ibada ya pili na tukapata maelekezo, lakini still bado kuna magogo. Bado kwa watu ambao hawaelewi, hawajui, wapo. Naambiwa kwamba kizazi hiki, kizazi ambacho kiukweli ni cha ajabu. Mungu alimtenda kwetu. Ni cha ajabu, cha ukaidi, ambacho usipokaa makini inakutanguliza wewe kwenda huko jana. Naweza nikasema kwamba hakuna mtu akugua sukari mahali hapa, wala pressure, wala awaye yote afanya magonjwa aina yote. Swala la msingi ni kufundisha kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa namna hiyo, hebu twende mbele za Mungu, Mungu ambaye rehema zake ni za milele, fadhili zake ni za milele. Hebu twende ili kusudi Mungu akapate kulirehemu kanisa lake, akapate kuliponya kanisa lake, akapate kuliinua kanisa lake, akapate kwenda kulinusuru katika kile ambacho pengine adui ameshapewa kazi ili aifanye. Mungu akapate kuonekana sasa akilinusuru kanisa lake. Haleluya. Tutakwenda leo kwenye maombi mara mbili, kwako binafsi, lakini pia kwa wale ambao kweli tunaanza kauli mbiu kwamba wiki nzima tutakuwa na ibada, pia tutakuwa na ibada kesho, tutakuwa na Ijumaa, tutakuwa na Jumamosi, sababu ya maombi. Hebu Mungu akapate kwenda kuthibitika na kudhihirika akiwapa neema. Bwana Yesu awe msaada kwetu, akiwapa neema ya rehema, akiwapa nguvu. Mambo ni mengi ambayo kiukweli ukijaribu kutafakari hali sio shwari sana. Amen. Tusimame tukamwabudu Mungu kama dakika mbili.